Gani na hiki ambacho tunajifunza ni kwamba tunaitafuta mantiki halisi ya mtenda kazi ama mfanya kazi na ana mahusiano gani na Mungu, ama kazi anayoifanya ina mahusiano gani na maisha ya kila siku, kwa sababu hapa tunaona triangle. Kwa wale wataalamu tunaiona triangle hapo juu, tunamuona Mungu, hapa tunamuona mwanadamu, hapa tunaona harakati zake. Lakini katika hizi harakati, kona moja kwenye hii triangle ikikosa nguvu, mzunguko mzima hauna maana. Kwa maana ya kwamba tukimwona Mungu bila mwanadamu hakuna utukufu. Ndio maana kazi yetu wanadamu ni kumrudishia sifa na utukufu Mungu. Tunaambiwa na maandiko, yeye anaketi katika sifa. Lakini mwanadamu tu bila majukumu haina maana. Ndio tunamkuta huyu mtendakazi ama mfanyakazi. Kuna maana fulani. Watu wa familia nafikiri mnanielewa. Kuna karaha fulani kuitwa mama. Kuna muda mwingine huwa tunaona kama ile karaha ambayo tunaipata kwenye familia, kupigiwa kelele kelele zile za familia, huwa ni kama zinachangamsha akili, alafu zinakupandisha kiwango kwenda kwenye mamlaka nyingine. Nafikiri mnanielewa. Yaani muda mwingine kama mzazi kushirikishwa mambo ambayo unaweza kuyatatua ya familia yanakupandisha hadhi. Mbali tuna wajibu wa kuajiriwa serikalini, sekta binafsi ama kujiajiri mwenyewe. Nazungumza nini hapa? Kwenye hii triangle, kwa maana ya kwamba hizi kona tatu tunamuona Mungu, tunamuona mwanadamu, tunamuona na majukumu yake, ambayo katika majukumu huko tunagawa tena yapo ya kimwili na kiroho. Kwa sababu kuna andiko linasema roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Sasa ukisoma tu hilo andiko, juu tunamuona Mungu, kushoto tunaona mwanadamu, lakini kulia huko tunayaona hayo majukumu ya kimwili na kiroho. Ndio maana siku ile ya kina mama nilisema kwamba usipokuwa na furaha kanisani huji kusali, unaleta makwazo. Yaani moyo usio na furaha hata kanisani ni kama tunaleta makwazo fulani, kwa sababu unapoimba unaonekana kama unazomea katika ulimwengu wa roho. Nazungumza sasa kwa lugha ya kiroho. Tunaanza na furaha kwanza. Sasa haya tunayozungumza leo, turudi nyuma, turudishe mawazo nyuma. Wakati tunatoka kwenye familia zetu tumekuja na nini? Hili somo ni refu, lakini inabidi tukatekate vipande vipande ili liweze kulika. Sawa, kule mnadani mtu ananunua ng'ombe mzima, lakini katika ng'ombe kanunulia na mapembe ambayo hayaliwi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo huyu ng'ombe tutoe kinachotuhusu. Swali ni kwamba huko nyumbani umetoka na nini? Mimi nina mizigo yangu na wewe una mizigo. Mizigo niliyoibeba mimi si kama mizigo aliyoibeba huyu mama. Kila mmoja ana mizigo yake. Sasa shida ambayo imekuwa ikitusonga kama Wakristo kwanza, si kama wafanyakazi, ni kwamba tuna kanisa linatumia nguvu kubwa kuhamasisha watu watoe, kuhamasisha watu katika mambo mbalimbali ya kiroho. Lakini huyu unayezungumza naye wako wawili. Kuna Maresa wa nje na Maresa wa ndani. Sasa ukibaki kushughulika na Maresa wa nje, hata kama ana furaha, bila kumuuliza Maresa wa ndani kama ametibiwa vidonda vyake, safari inaweza ikawa ngumu sana. Sijui kama unanielewa vizuri. Yaani kuna John wa ndani na John wa nje. John wa nje anaweza kuonekana na furaha sana, yuko vizuri sana, lakini ukimfuatilia John wa ndani unakuta kuna maruirui fulani, kuna masuala ya familia, unaweza kukuta anasumbuliwa na watoto, unaweza kukuta anasumbuliwa na changamoto za maisha, Utendakazi na ufanyakazi huo unaweza kukuta hayo mafurushi hayo. Sasa tunapokutana hapa hatushughuliki na John wa nje, tunashughulika na John wa ndani. Tunarudi pale pale kwenye Zaburi ya 51 mstari wa 10. E Bwana, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu, wala Roho wako Mtakatifu usiniondolee. Tumsifu Yesu Kristo. Humo ndani umebeba nini? Humo ndani umebeba nini? Sawa, mwanadamu ni bidhaa nzuri ambayo ina kifungashio kinachong'aa, lakini humo ndani kumewekwa nini? Siku moja nilitoa mfano hapa, zile zawadi ambazo huwa wanapeana wanafunzi huwa zina maboksi makubwa sana, huwa wanajifunza kitu fulani. Siku ya kugraduate huwa wanapeana zawadi, utakuta maboksi mlima hivi 10, 15 mpaka imemzidi mwenye zawadi. Lakini ukifungua ndani unakutana na pipi, unaweza ukakutana na biskuti pakiti moja imewekwa kwenye boksi kubwa. Sasa kwa maisha ya Mkristo ni boksi la namna gani? Hiki kifungashio kinasadifu kilichomo humo ndani? Wenzetu sehemu fulani huko, watoto wa mama mdogo huwa wanasema na kuhusieni na kuihusia nafsi. Si mlishawahi kusikia eh? Huwa una usemi wa namna hiyo, na kuhusieni na kuihusia nafsi yangu. Ninapozungumza na wewe nazungumza na nafsi yangu pia, kwamba kifungashio hiki cha nje kinasadifu kilichomo ndani ya hilo boksi. Sasa twende kwa haraka. Mara nyingi tunajidanganya kwamba Mungu huwa anabariki kazi zetu, huwa anabariki tulichokishika, lakini kumbe Mungu anabariki kile tunachokifanya, mikono hii. Yaani mtu unachokishika, kama una pesa, Mungu hashughuliki na pesa namna gani utaitumia. Mungu huwa hahusiki na hilo. Mungu anahusika na kile unachokifanya, kukuepusha na majanga. Kuna watu mmerogwa mkanusurika nusurika katika hizo hizo kazi. Ndio maana Waswahili wanasema chezea chezea mshahara usichezee nini. Ajira ni kama damu ya kuongezewa, ile tone la damu ile. Ajira ni kama damu ya kuongezewa. Wengi wakishakaa katika ajira huwa wanaona ni kama sehemu ya maisha. Ndio maana kauli za watu wengi wanasema nitaacha, kwani kazi ni hapa, tatafuta kwingine. Sasa kwa Kiswahili ni kwamba acha kazi uone ilivyo kazi kupata kazi, kwa sababu damu hiyo ya kuongezewa imezoea kwenye mishipa, umeanza kuwa na kiburi cha uzima. Tumsifu Yesu Kristo. Hiyo damu ya kuongezewa hujui aliyekuongezea kwa sababu umeikuta kwenye kiroba hivi. Sasa mwisho wa siku unaweza kumkunjia ngumi hata aliyekuongezea damu. Ndivyo ilivyo ajira. Tusijisahau sana hata hizi ajira ambazo tunazo kwamba tumezipata kwa michongo yetu na akili zetu wenyewe. Hapana, kuna sehemu Mungu ameingilia kati ili tuweze kuzipata. Tunasema kama una uhakika muda fulani utapewa ujira wako, hiyo ni kazi halali. Sasa ukisoma Zaburi, ukisoma Kumbukumbu la Torati 24, lakini hasa 28, andika tu hiyo 24 mstari wa 19, alafu pia uiandike Kumbukumbu la Torati 28 kuanzia mstari wa kwanza hadi 14. Utaenda usome huko. Tunaambiwa kwamba Mungu atabariki kazi za mikono yako. Ndio tunarudi pale pale. Yaani Mungu hashughuliki na mapesa kwamba una shilingi ngapi. Hapana. Na ndio maana katika utafutaji wa pesa Mungu huwa anajiondoa, inabaki nidhamu ya mtu binafsi. Ni ngumu kidogo kunielewa. Yaani huwa anabariki kile dhamira na wazo Alafu kwenye habari ya kuitumia pesa huko anakuacha wewe na akili yako, kwa sababu wewe ni Mungu mwingine. Tumsifu Yesu Kristo. Imeandikwa kwenye Zaburi, ninyi ndinyi miungu wana wa Baba yenu aliye juu. Kwa maana ya kwamba ukimuondoa shetani na Mungu ndani yako, unabaki umungu wako wewe. Sidhani kama tunaelewana vizuri, lakini ni kwamba kuna kitu unaweza kukiamuru katika maisha yako kikakutii. Tukisoma maandiko matakatifu, kuna wanadamu ambao walizuia jua, kuna wanadamu ambao walizuia mvua, kwa sababu ya machukizo tu sehemu fulani watu wanaabudu mamiungu. Mwanadamu anasimama anasema kuanzia leo hakuna kunyesha mvua, alafu Mungu anapiga muhuri na inakuwa hivyo. Ukitaka kupima kwamba mwanadamu kinywa chake kina nguvu, chezea mzazi. Tumsifu Yesu Kristo. Chezea tu mzazi alafu atamke neno, ndio utajua kwamba hata hapa duniani kuna wanadamu wenye mamlaka. Lakini kutoka kwa mzazi, authority aliyopewa mzazi, huku kuja huku chini, kuna watu ambao wamepewa mamlaka makubwa. Kwa hiyo tunaona connection between Mungu na mwanadamu na kile anachokifanya. Kwenye Isaya 45 ukianzia mstari wa 3 tunaambiwa, sijui kwa nini huyu hajaniletea Biblia yangu. Ni kwamba tunaambiwa Mungu atatufungulia hazina. Yaani ukimwamini Mungu anakufungulia hazina. Sasa ni hazina za namna gani? Ni kwamba katika maisha kuna vitu ambavyo mtu amependelewa lakini hakustahili kuwa navyo. Uzuri nazungumza na watu ambao wana akili nyingi hata kunizidi mimi, ila mimi tu nimepewa ka upendeleo leo kakuwa hapa ili tuzungumze na nyinyi. Sababu nikimwona huyu mama yangu hapa naona watu wazima. Sasa hata kuzungumza lazima ujichunge kidogo, uwe na discipline. Ni kwamba kuna kitu ukichunguza katika maisha yako unaona kabisa hiki sikupaswa kuwa nacho, lakini ilikuwaje? Ukijiuliza swali hilo, behind muone Mungu. Yaani kama unaona kuna kitu ambacho si kawaida, hiki sikupaswa kuwa nacho na unacho, beyond muone Mungu. Muone Mungu upande mwingine, kwamba Mungu ameweka mkono ili kustahilishwa uwe na hicho ulicho nacho. Una mume unayemwambia baba fulani nina shida fulani, anakusikiliza, usichukulie poa. Pembeni muone Mungu anafanya kazi, kwa sababu ukimchukua huyo mume ukamdumbukiza katika dunia unayoifahamu, asingepasa kuwa hivyo. Sijui kama unanielewa vizuri, lakini Mungu kamtengeneza ili awe namna hiyo. Ila sasa wanadamu ndio vile damu ya kuongezewa, kwa sababu umeogelea katika neema kwa muda mrefu, unaona hata ulionayo yawezekana umeyapata kwa machare yako, kwamba we ni mtu wa machare machare sana, si Waswahili wanasema hivyo? Yawezekana umestruggle mwenyewe hata ukayapata hayo ulionayo. Kwa hiyo tunapozungumza na wafanyakazi ambao pia ni watendakazi katika shamba la Bwana, tunazungumza na kundi la watu wabarikiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Hili si neno tu la kuwa Waswahili wanasema kuwajaza upepo. Hapana. Yaani ni kwamba ukipata kazi ya kufanya mshukuru Mungu. Ulikwenda katika usaili, mlikuwa wangapi? Kwa nini ulikuwa wewe? Ulikwenda katika usaili, sawa, mkachaguliwa hao mliochaguliwa. Je, idadi ni ile ile mpaka leo? Wewe ni nani? Umeingia katika ajira, sawa, kwa huo muhula wote mlioingia, wangapi ambao wametangulia?
Na hao waliotangulia, yawezekana hizo ajira zao zimewafanya watangulie. Sijui kama unanielewa vizuri. Yawezekana hizo hizo ajira zao ndio zimewafanya watangulie. Lakini kwa vile ni kawaida, tukikutana tunasema Bwana alitoa na Bwana ametoa. Jina lake Bwana, kumbe ni jina la mwanadamu. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa tunapozungumza na wafanyakazi, ni kundi tulilopendelewa na Mungu. Sasa kuna kasumba fulani kwamba wengi kanisani mle ukisema jamani wafanyakazi nyosheni mikono, hawezi wakanyosha. Kwa sababu akinyosha mkono na akatambulika hivyo, inawezekana akapewa mchango mkubwa kutokana na hadhi aliyonayo. Sasa naona bora nisinyoshe mkono ili masaibu haya yasinipate. Ni sawa, lakini ukienda mbele kidogo, tukienda Matendo ya Mitume kule, tunakutana na mtu mmoja ambaye aliuza alichokuwa nacho. Walikuwa na desturi ya kuvikusanya ili vitumike kama ushirika, cooperative. Mwisho wa siku akadanganya kwamba nimeuza shilingi 500, kumbe kauza 1500. Kilichompata anakifahamu mwenyewe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo ukikwepa maumivu ambayo yanakuletea utukufu ni kukwepa maisha ya umilele. Sijui kama tunaelewana wapendwa. Yaani ukikwepa tu maumivu. Na kuna jamaa mmoja ambaye alitoroka mateso akavuka ngome, geti la mji. Alipoanza kukimbia akakutana na Yesu, anarudi kuteswa. Si mnamjua? Yaani akakutana na Yesu amebeba msalaba wake anarudi kuteswa. Wakaulizana, sasa Yesu unakwenda wapi? Narudi nikateswa. Na wewe unakwenda wapi? Nakimbia mateso. Ilibidi arudi kwenye mateso. Ndio maana mwanzoni nimeanza kusema kwamba haya tunayoyazungumza yanaweza yakawa na mantiki sana kama amani yetu inatokana na familia tunapotoka. Ila kwa upande mwingine kama wazazi huwa tunatoa kitu ambacho hatuna. Hiyo ndio sifa ya mzazi. Ukiwa baba ama mama unatakiwa kutoa kitu ambacho hauna, ila si katika kanisa. Nielewe vizuri. Katika familia, hata kama huna furaha, mtoto inabidi umpe furaha. Si ndio iko hivyo? Yaani hata kama moyo wako unatona damu, inabidi tu wewe utoe furaha. Hata kama tumbo lako lina njaa, inabidi tumbo la mtoto lipate shibe. Hiyo ndio sifa ya wazazi. Lakini tukirudi katika maisha mengine huku nje, kama huna furaha huwezi kutoa furaha. Tusidanganyane. Hapana. Na wenzetu huko imani nyingine, unaweza kukuta kashinda kanisani, na tumeshuhudia visa kadhaa vya mtu mpaka anakosana na mme, anakosana na mke kwa sababu ya kazi za kanisa. Si mnawajua? Yuko tayari kulaza njaa familia, ila yuko kanisani. Umeme mdogo. Kuna shida akilini, kuna shida sehemu, kwa sababu tunaambiwa awe mume ama awe mke, asiyetunza watu wa nyumbani kwake ni mbaya kuliko mtu asiyefanyaje, asiyeamini. Yaani mtu asiyetunza watu wa familia yake ni mbaya kuliko mpagani. Sasa wewe unajifariji namna gani? Na kuna mwimbaji mmoja anasema ibada njema inaanzia wapi? Yaani ukija kanisani na shilingi 100,000, huko nyumbani wanalala njaa, kuna shida fulani inabidi uchaji, kuna betri low.
Kuna shida sehemu. Sijui kama tunaelewana vizuri. Kwa sababu ukimwona mtu kachangamka, kuna connection between yeye na familia anakotoka. Sijui kama tunaelewana vizuri sasa. Mimi niwaambieni, sisi wanaume tuna tabia ya kujitafutia majibu. Yaani kwamba nikihangaika sana najitafutia majibu. Labda nijinyonge, labda ninywe sumu, labda sijui niongeze kakigango na jumuiya sehemu fulani. Sasa ndio unajikuta mtu ameongeza kajumuiya hakupata furaha. Sijui mnanielewa nikisema jumuiya? Mtu anaongeza paka na kigango, hakuna hapo, paka anazalisha kwa na parokia, hakuna furaha. Na mwisho wa siku mtu huyo anatengeneza paka na jimbo, hakuna furaha. Kwa sababu misingi ya furaha kama umeikosea ulikoanzia, hiyo inabadilika kuwa roho. Ukiikimbia itakuwa kama dhambi ya Kaini. Kila unakokwenda hiyo damu inakufuata. Yaani kuna matatizo ya namna ngapi? Mbili. Kuna matatizo ya kukutana nayo uso kwa uso, lakini kuna matatizo ni haramu, sipambane nayo. Kuna mambo mengine kutana nayo. Sasa makosa tunayoyafanya yale ya kumwachia Mungu, huwa sisi ndio tunapambana nayo, alafu yale yetu sisi tunamwachia Mungu. Sihitaji kuingia kwa undani sana kwa sababu mnanielewa. Yaliyo yako, kuna maadui wengine sio wa Mungu, ni wa kwako tu, wako kwenye 18 zako. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa ni makosa kumwachia Mungu. Mungu adebile anajua namna gani. Huyo ni adui anayekutosha wewe, yuko ndani ya 18 zako. Ndio maana leo sijaanzia kwenye ile somo la wokovu ambalo tulishirikishana na WAWATA. Leo nimeanzia kwingine, kwa maana kwamba hili huwa linaeleweka kwa sehemu kubwa sana. Tuzungumze haya kwa sababu ni kama hoja ambayo imefichika kidogo. Kama kazi yako hailindwi na Mungu, utapata pesa lakini haitakufaidi chochote. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani mimi sizungumzi ili mlete zaka na sadaka. Mimi kwanza sina kanisa, sina parokia mimi. Yaani sikiliza mpendwa, mimi sina kigango, sina jumuiya, sina parokia. Simaanishi zile ambazo nimezisema. Hii parokia sio ya kwangu. Sasa sizungumzi ili uniletee zaka ama nini. Mimi sina faida na hivyo. Lakini nakwambia iwe familia ambayo hailindwi na Mungu, hakuna kukauka majanga. Iwe kazi ambayo haijalindwa na Mungu, haiishi maruirui mpaka mwisho wa safari. Na muda mwingine matatizo huwa yako namna hii, yakikorea ndani ya nafsi ya mtu huwa yanambadilisha mtu huyo, anakuwa matatizo. Unisikilize vizuri, kwa maana ya kwamba kuna muda ukitoka wewe sehemu na matatizo yanaisha. Mlishawahi kusikia watu wa namna hiyo eh? Yaani mtu amekaa sehemu, migogoro ndio inazaliwa, lakini akiondoka yeye na matatizo yanaisha. Sasa hicho ni kiwango cha mwisho sana, kwamba shetani anaweza akakuletea matatizo matatizo matatizo, lakini ukifika level ya juu, ukiadvance sana, anakubadilisha wewe mwenyewe unakuwa matatizo, kiasi cha kwamba ukitoka sehemu na matatizo yanapisha. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Ni kwamba kile usichokiweza wewe akikutendea Mungu, mrudishie shukurani. Turudishe shukurani kwa huyu Baba. Sisi tuliokuja hapa tuwe kundi la mfano. Kuweza kuwa na kitu mfukoni cha kutoa. Mimi hapa naona ninafungua. Kuwa na kitu cha kutoa kinaanzia ndani ya moyo. Hakianzii mfukoni hata siku moja. Ili upate kitu cha kutoa, sema na moyo kwamba nitatenda. Musa akasema, Baba, usipokwenda nasi hatutoki hapa. Mungu awabariki sana na wafanye kuwa vyombo vinavyotumika bila kusubiri mwingine anafanya.
ili tuweze kulijenga kanisa. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni.